Wanaandika kesi kwa sababu ukienda kwa ubalozi tunajua kwamba unakuwa unataka kurudi labda nyumbani, umeshindwa, umekimbia kwenye ubalozi wenu. Ni kusema kwamba akifika pale huwaga wanaandika makesi na nini, ila kesi zao kwa sababu nyingi zinakuwa ni za uzushi, huwaga wanajaribu gisi ya kuwatoa kwenye nchi yao ili wasirudiagi tena. Sawa sawa, tumeelewa. Lakini tena ndugu zetu wanaotufuatilia kwenye Niho TV wangependa kujua wale watu waga wanaona eti wamekufa, wamewasukuma kwenye yani mahitaji huko, unakutana labda wamemsukuma, wamewachoma visu na nini na nini. Kuna ukweli kabisa ndani hapo Waarabu wanaua kiurahisi kama hivyo gisi tunavyoviona kwenye mitandao wanavyoturushia kweli? Ni yani ni urahisi kabisa wanafanya, aidha ni uongo tu, uzushi?
Kwa kweli yale masala tulikutana kama ni masala ya kutengeneza, maana wanaweza wakachukua picha ambayo imetokea sehemu labda mbali na yale maeneo, lakini wakaja, kwa sababu ukifuatilia vizuri, kama ulikuwa unafuatilia zile mavideo, kuna wakati walikuwa wanataja hata majina ya watu, wanasema huyu ni Mrundi, lakini anapokuja kuchunguzwa unakutana sio hata Mrundi. Umeona? Kwa hiyo ni mambo fulani ambayo wanakuwa wanatengeneza watu kwa kuwahofisha wale ambao hawajakwenda pale kufanya kazi, ili waone kwamba kule ni wauaji, unaona kule ni watu wabaya na nini na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu fulani cha kutengeneza. Mara nyingi unakutana hakuna ukweli wowote, kwa sababu hivyo vitu si rahisi kama wanavyozani kwamba Mwarabu anaweza akaua mtu tu alafu akakaa. Damu ya mtu ni nzito, unaona, na kule kuna sheria pia, ukiua na utauawa, unaona. Kwa hiyo Waarabu ni waoga sana wa hicho kitu, isipokuwa wana kero zao tu zingine tunaweza tukasema. Alafu kitu kingine nilitaka wafahamu ni kwamba niligundua kwamba kuna wasichana pia na wao pia ni wakorofi, japokuwa sio wengi, lakini unaweza ukakutana analumbana na bosi wake, amekuja mpaka ofisini kuwatatulia matatizo, unamwelekeza, umekutana kwamba labda ni kutokuelewana lugha, tunamwamrisha bosi wake pindi atapopata tatizo lolote la kutokumfahamu yule msichana, tunatoa namba zetu atupigie sisi ili tumueleweshe yule msichana. Lakini unakutana msichana anakataa, kwa kuwa huyu anakuwa ameshakuwa na malengo tayari ya kutoroka, ya kutoka mwa hiyo nyumba. Yaani hata tuseme wamuongeze mshahara na bosi akubali, lakini huyo msichana atakuwa bado kabisa ni mwenye kukataa na hataki kuendelea kutumika. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu ndo vinasababisha mara nyingi watu wanakuwa wanaona kwamba Waarabu wote ni watu wabaya, lakini sio kweli. Ni mfano hata pa kwetu Warundi wanaweza wakatoka labda milimani kuja kufanya kazi hapa mjini. Wakija sio wote watapata mabosi wazuri. Kuna wale watapata mabosi wabaya, kuna wale watapata mabosi wazuri pia. Kwa hiyo kinachotokea hapa ndicho kinachotokea huko, na ni dunia nzima, sio kwamba ni Warabuni tu. Umeona? Isipokuwa sasa ni yale mambo ambayo walishatangaza wakazagaza mavideo machafu machafu ya kuonesha kwamba hawa wanauana, hawa wanasukumana na nini. Umeona? La, sio hivyo. Ndiyo inawezekana ikatokea, ilitokea kwa mmoja, lakini sio kwa wote. Unaona? Na unaweza ukakuta hata inaweza kuwa ni bahati mbaya, lakini watu wakaifanyia comment za ajabu ikaonekana kwamba ni kwa kusudi. Umeshaona? Kwa hiyo haya masuala yanakuwa sio mazuri ya kutisha watu. Wawache watu wenye kutaka kwenda waende wakapime bahati zao. Umeona? Kwa sababu leo tuko hapa kwa sababu ya kusaidizana. Unaona? Mimi nadhani nilikuwa nafikia kula bifu, yani wananichukia mabosi baadhi yao kwa sababu ya kuwatetea wa dada zetu. Mpaka leo mimi niko hapa Burundi, lakini bado nafanya kazi ya kuwatetea. Kuna watu wape mishahara yao kwa muda na watetea na wanapewa mishahara. Kuna watu wanashindwa kutumiwa mishahara yao na watetea na wanawatumia na pesa zao wanazipata kwa usalama. Umeshaona? Kwa hiyo wasiokopi wale wanaotaka kwenda, kama watapata fursa waende wakapime bahati yao, wakiona wameshindwa watarudi, haina tatizo, kwa sababu wengi wao tuko tunaona kwamba ni masuala ambayo yanawasaidia wakiwa kule, wanasaidia familia zao ambazo zipo na maisha ya duni sana hapa. Umeona? Ndio hivyo. Kwa hiyo hizi zote mavideo walikuwa wanasagaza eti wanauana, wamesukumana, wamechinjana, nyingi sana zinakuwa ni za kutengeneza, sio kweli.
Ndugu wapenzi, mnavyosikia anavyojaribu kutufafanulia yani mi inanijenga kwanza, inanifanya hata mimi nikijisi labda leo wala kesho nikipata nafasi ya kwenda pale ambapo serikali kitukubalia, nasikia mimi naweza nikajiendea kujitafutia maisha. Yani kama mimi nikienda, unaona ninaweza nikaweza kweli unavyoniona.
Inategemeana kwa sababu mwenye kuweza na asiyeweza haviwezi vikajiandika usoni, kwa sababu kuna wale ambao nilikuwa naona mimi kama hawa wana nguvu kweli, wanaweza kazi, lakini wanapofika ofisini naona kabisa hawafai, mpaka nawaombea basi waweze kuwalipia tiketi warudi tu nyumbani. Umeshaona? Na wale ambao nilikuwa na dharau, unaona kama huyu kwa nini alikuja huku, lakini unakutana bosi anamsifu, anasema kwamba huyu ni mchapakazi kabisa. Kwa hiyo tuwezi tukasema kwamba hautoweza au utaweza. Kikubwa ni kufika uwanjani wewe mwenyewe uangalie. Inawezekana ukafika sehemu nzuri ambapo hakuna kazi nyingi na ukajikuta hata tamaa ya kurudi huku hauna. Umeona? Ndio hivyo.
Wasikilizaji, ndugu watazamaji, kama gisi tunavyoongea ndo tulitaka tumuulize ngine maswali mawili tu ili tuweze kukamilisha kipindi chetu. Na tunashukuru kwanza Sule, umependeza sana, afu tena inaonekana uko sawa kule, hawakuna hata mmoja ulipataga labda kama mchumba mchumba hivi.
Hayo masuala si mimi nilikuwa nimekwenda kufanya kazi, unajua. Nilikuwa nimekwenda kufanya kazi alafu nilikuwa naishi kihuruma sana kwa sababu nilikuwa naona dada zetu vile wanasumbuka na kazi. Kwa hiyo hayo masuala siwezi nikaingia sana kwa sababu kwanza mimi kabla ya kwenda Saudia nilikuwa naishi katika nchi ya Lebanon. Nilikuwa naishi na Beirut, nilikuwa naishi na mke wangu na mtoto. Kwa hiyo sikwenda kutafuta wanawake kule, nilikuwa nimeenda kufanya kazi.
Sasa mnasikia kama labda alienda kule ni kwa sababu ya kazi, ni kwamba yeye ana mke na ana mtoto mmoja. Tunashukuru sana Sule kwa ufafanuzi ambao unatuambia, lakini swala letu la mwisho tumalize kipindi ni kwamba tunasikia tena pia kwa wale wadada uwaga wanatoroka, uwaga wanazaa. Kuna baadhi ya wadada uwaga tunaona hata mi kuna picha uwaga naona, unaona wamezaa, yani hauelewi wameenda kazi au labda wanazaa aje. Tufafanulie ili tumalize kipindi chetu vizuri.
Mara nyingi ndo yale nilikuwa nawazungumza yanatokea mengi, hata Omani yalikuwa yanatokea sana. Kuna dada zetu mpaka leo kuna wana watoto walikuja hapa na mimba, walipotoka wanakwenda Warabuni walikuwa hawana mimba, lakini wakarudi na mamimba. Ndo pale nilikuwa nasema kwamba huwezi kuwachukulia watu wote kwamba ni wabaya au watu wote watakuwa ni wazuri. Hapana, lazima hii ndio sunna ya ulimwengu, watu kuna wazuri na wabaya. Kwa hiyo na inawezekana pia hawa waliobeba mamimba wao walijiachia sana, walikuwa na shida nazo, umeshaona. Kwa sababu ninachojua mimi Mwarabu ni mwoga sana wa mke wake. Tulikuwa tunawapa hata mbinu, akianza kukusumbua wewe mwambie, utamwambia mke wake hatorudi kukusumbua. Na yalikuwa yanatokea hayo, na msichana anaona kama amefanikisha. Kwa hiyo mara nyingi sana unakutana ni wale waliotoroka wakenda nje, wanakutana na mablak Saudi kule labda, au wa Sudani au wa Pakistani, unaona, kwa sababu labda na yeye alikuwa na tabia hizo, alafu amepata uhuru sasa, akikutana na mwanaume watakwenda, anashindwa kujizuia, ndivyo anavyobeba ujauzito mpaka anafikia kuzaa. Au akiwa hata ndani ya kontra wanamtaka watoto wa bosi, aidha bosi mwenyewe, umeshaona. Alafu anakuwa ndo tabia yake labda toka before anajiachia, kwa sababu mimi nina imani kwamba wewe umefuata kazi, akikutaka hautaki, ukimkatalia hatakuua. Umeona? Kwa hiyo unaona kwamba ni wale wasichana ambao walikuwa ndo tabia zao wamezoea, kwa sababu hauwezi ukakamatwa kwa nguvu ukashindwa kupiga kelele. Umeshaona? Kwa hiyo sababu nyingi mimi naweza nikazitupa kwao, ni lawama za ambazo hazitokuwa na faida ukiwatupia wale Waarabu, kwa sababu asili ya mwanaume siku zote akimwona mwanamke kama ni mwanaume halisi lazima amtamani. Kwa hiyo inategemeana sasa na mwanamke mwenyewe ajue nini anafanya au nini anataka katika maisha yake. Unaona? Kwa hiyo lawama mimi naweza nikasema kwamba ni za kwao, wao ndio waliyataka.
Nshuti bagenzi, ikiganiro twakivuze mu Giswahili bivanye n'ingene umutumire wacu Ikirundi nta cyumva cyane, ariko yavuze ivyerekeranye n'abakobwa bari muri Arabi kuba tumva Ikirundi. Ni kuvuga yuko ariko avuga ati bajayo gukora, ntibajayo mu ngeso mbi. Yatubwiye neza yuko yahuye na benshi kandi benshi babo bari mu kazi, kandi n'ababosi bakorana nabo, hariyo abajya babafata nabi n'abandi babafata neza. Rero tuze turatahura, ushaka kuja hanze ku kazi mu gihe leta izoba yabirekuriwe, ntutinye kugenda ngo nuko ubona amavideo canke iki, avuga neza ko zirya nyinshi ziba arizo bakora. Hama tukaba umwanya turangije ikiganiro, mugabo imbere yuko turangiza reka ndamuhe ashobore kuvuga ijambo kandi yongere atange n'agakonseye gatonya kuri bajya bagenda bakaca baja mu vy'iwabo. Tungependa labda uwape ushauri wale watu ambao labda wakifika wanafika wanaenda wanabeba bwana za watu, wanabeba mimba, ili tumalize kipindi vizuri.
Kwa kawaida mimi kitu naweza nikawashauri kama dada zangu ambao labda wako kule na wale bado hawajaenda wanatarajia kwenda. Kila mtu anakuwa na kile Mungu alimpangia kwenye maisha yake. Yule anayetaka kwenda akipata fursa ya kwenda iende, na wasisiti, kwa sababu tupo kwa ajili yao, tutawasaidia sana. Tumeishi na Waarabu sana, tunawajua mbinu zao, na wengi sana ambao tunaongea nao nadhani hawawezi kujidoga, wanajua hilo kwamba tunawasaidia kwa mengi tu na wanaishi vizuri. Na wale ambao wako kule, huenda tunaweza tukawaambia tu kwamba walifata kazi, na kama yaliwasumbua yale masuala ya kontra wakafikia kutoroka, wasiwashawishi wale ambao wako ndani ya kontra kutoroka pia. Ikiwa kwamba wataona matatizo yao ni madogo, wajaribu kuwasaidia na wao, kuwapa ushauri na kuwapa mbinu za kuishi, labda waone kama wanaweza wakaendeleza kontra zao, kwa sababu kuna utofauti wa mtu kuwa nje na mtu kuwa ndani. Mtu akiwa ndani ya kontra kwanza anakuwa yuko protege, anakuwa yuko na usalama na uhuru, unaona, wa kufanya kile anachokitaka, kwa sababu anakuwa anaishi na ile bitaka, manake permission yani kama vile karangamundu, umeshaona. Kwa hiyo na anakuwa anajua muda wake wa kuondokea, anajua mimi nikimaliza kontra ya miaka yangu miwili nitaondoka tena kwa usalama na nitapita hapa hapa, unaona, kwenye uwanja wa ndege. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili, inawasaidia pesa zao kuzipata kwa usalama, kwa sababu hata bosi akijikausha kukupa mwezi, wewe ni kuhesabu tu. Mwezi wa pili ukiona amekusumbua amekushinda, tupigie simu, sisi tupo. Tupe namba za bosi wako tuongee naye na atatuelewa na atakupa pesa. Tukiona kwamba bosi wako ni mbaya zaidi, tunajua wapi tutapita ili waweze kumuitisha na akupe pesa zako. Pesa utazipata na utazitumia kama unavyotaka wewe, kwa sababu zinawekeka, umeshaona. Alafu hawa wenye wako nje mara nyingi wanakuwa wanakosa uhuru wa kutembea kwa kuonekana, kwa sababu hawana zile mabitaka. Wengi wao wanakuwa wametoroka bila hata pasipoti, wameziacha. Umeshaona. Kwa hiyo wanakuwa wanaishi maisha ya kujificha ficha, yanakuwa sio maisha mazuri, na wanakuwa hawana garantia ya kutoka mwa ile nchi. Wengi wao ndio maana unakutana wakishatoroka wanafanya miaka minne mingapi, unaona, isipokuwa wale ambao wataona kwamba hatutoweza kabisa, ndio wanakimbilia embassy pale ubalozini ili waweze kuwasaidia. Umeshaona. Kwa hiyo wale ambao wako nje wajitahidi kutafuta maisha yao vizuri, wasiendi kwa yale masuala ya umalaya wa kutukanisha wengine, labda kwa sababu unakuta ni mmoja lakini wanatukanwa watu wote ambao wako nje na sio wote, unaona. Watafute maisha yao kama walivyofuata, na wakipata wakifanikisha waende embassy, hakuna ugumu, watawasaidia na watarudi makwao. Kikubwa sisi tunataka tuone wadada zetu walitoka, walirudi, wamefanya nini, umeona, ndo kikubwa. Lakini hatutaki kusikia kitu ametoka akishapata pesa anakuwa sasa yeye ni kuangalia wanaume gani nitatoka nao, mpaka anafikia hata akiwa ni mume wa mtu anasema nikimtaka kwa sababu nina pesa nitamtumia pesa nimpate. Inakuwa sio nzuri, unaona, inaleta picha mbaya na taswira mbaya kwa wale ambao hawajakwenda. Wazazi wao hata hawawezi kuwaruhusu, wanajua tu wakienda kule watafanya umalaya, kumbe sio hivyo, umeshaona. Kwa hiyo wangejitahidi wakatafuta maisha, wakarudi makwao, wakaonesha kile walichokwenda kuchuma, Umeshaona, ndo ushauri mimi ningewapa, na pale watapofikiwa kupata tatizo lolote wanaweza wakatutafuta na sisi tukawa ni wenye kutoa msaada kama tunavyosaidia wengine inshallah.
Abakunzi ba Niho TV, tukaba ikiganiro cyacu kirangiriye ngaha. Yabivuze, yavuze ati byose ubusanzwe ku bantu bari hanze, kwa wanawake mko Arabuni, anasema mjitahidi, mmefata kazi, fanyeni kazi kama ipaswavyo, fanya maisha mazuri, yani pata pesa, fanya miradi nyumbani, na ikiwezekana mtoke huko mmeshafanya kitu cha maana. Acheni na hayo mambo ya kimaajabu ajabu. Na ametoa ushauri mzuri. Tunashukuru sana kwa watu ambao mnazidi kutufuatilia. Chaneli yetu ni ile ile Niho TV. Ingieni, bonyeza, mfate kipindi chote tulichokifanya na Suleimani. Nina imani mtapata mazuri na nina imani mtapata ufafanuzi mzuri. Tunashukuru sana. Acha tumpatie awaage na awape namba yake ya simu, labda kwa yule ambaye atakuwa yuko na tatizo, kwa sababu yeye anajua Kiarabu, anaweza akamtafuta alafu akamkutanisha na bosi wake, akaongea na bosi wake ili atatue matatizo yake. Tunashukuru sana na mzidi kutusapoti na kufuatilia vipindi vyetu. Labda wape namba yako ya simu, inaweza kuwa ni vizuri zaidi. Kuna mtu ataweza kaona hivi akasema acha tumtafute ukaka atutetee, inaweza kuwa ni vizuri zaidi.
Naam, mimi kawaida kwanza maeneo naishi napatikana katika mji wa Buterere, Buterere ya pili, quartier 4, na namba yangu ya simu ni 68 420 417, 68 420 417. Kwa wale wenye labda Kiswahili kitawasumbua ni 68 420 417 ndo namba yangu ya WhatsApp. Ukinitafuta hapo utanipata kwa tatizo lolote. 24 hours mimi niko online, siwezi nikatoka kwenye line kwa sababu ya kuwasaidia dada zetu ambao wanapata matatizo inshallah.
Abakunzi ba Niho TV, turarangije ikiganiro. Murakoze, mwakoze kudukurikirana, Imana ibahezagire. Hama yababwiye ko aba mu Buterere n'ibindi, ni nimero yazibahaye, ndibaza mwazumvise. Murakoze cyane kandi mukomeze kudukurikirana. Nitwa Rashmi, umutumire wacu yari Suleman. Ndabakunda, bye bye.